Usomee mstari wa 24 na 25. Tujifunze kuhusiana na chakula cha mashujaa. Chakula cha mashujaa. Zaburi ya 78 na ule mstari wa 24 na 25. Chukua maiki.
Zaburi 78 mstari 24 inasema, akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni, mwanadamu akala chakula cha mashujaa.
Naomba tusimame.
Aliwapelekea.
Anza tena.
Nasoma Zaburi 78 mstari 24. Akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka mbinguni, mwanadamu akala chakula cha mashujaa. Aliwapelekea chakula cha kuwashibisha. Amina.
Amen. Baba, nakushukuru kwa neno hili. Ninakusihi useme wewe. Zungumza na watu wako siku ya leo. Ni wewe ambaye unayetupa chakula kishukacho kutoka mbinguni. Tupe chakula hicho sasa ili tule tusione njaa tena. Maana umesema heri wenye njaa na kiu ya haki watashibishwa. Tushibishe sasa kwa neno lako katika jina la Yesu. Amen. Akawanyeshea mana ili wale, akawapa chakula cha mbinguni, akawapa chakula cha kuwashibisha, akawapa wanadamu chakula cha mashujaa. Watu walikula chakula cha mashujaa. Wakati Yesu anaongea na wanafunzi wako katika Mathayo sura ya 6, hawakumuelewa kwa bali ya chakula kishukacho kutoka mbinguni na kuwapa watu uzima. Hawakuelewa. Wakati Yesu anawaambia aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, watu hawakujua. Wengi walijikwaa kwa neno hilo, wakaacha kumfuata Yesu kwa sababu walifikiri inakuwaje mwanadamu ale mwili wa mtu? Inakuwaje mwanadamu anywe damu ya mtu? Haiwezekani. Wengi wakajikwaa, wakaondoka. Hawakutaka kumfuata tena Yesu kwa sababu amesema neno gumu kwamba ulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima. Kama vile ambavyo watu leo hii hawajaelewa kile Yesu alichokuwa anamaanisha kwa habari ya chakula cha kweli, chakula kinachompa mtu uzima wa milele, chakula kinachomhakikishia mtu ushindi. Ndipo aliposema ninajitoa mwili wangu kwa ajili ya chakula chenu. Lakini wanadamu hawakumuelewa, wakaishia kuondoka. Ukisoma Yohana sura ya 6 kuanzia mstari wa 27, kuanzia mstari wa 25 utaona, 26 utaona. Sasa 27 angalia anachokisema.
Yohana sura ya 6 mstari wa 26.
Ndio.
Yesu akawaambia
Yesu akawaambia, akasema,
akasema, amini amini
amini Amin nawaambieni,
nawaambieni, ninyi mnanitafuta
ninyi mnanitafuta
si kwa sababu mliona ishara,
si kwa sababu mliona ishara,
bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika,
Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika,
bali chakula kidumucho hata uzima wa milele,
bali chakula kidumucho hata uzima wa milele.
ambacho Mwana wa Adamu atawapa.
Amen. Ambacho mwana wa Adamu atawapa. Yesu akawa anaongelea chakula ambacho mwana wa Adamu atawapa, na hicho chakula kinadumu hata uzima wa milele. Hiko chakula ni mwili wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho chakula ni mwili wake. Hicho ndo kinaitwa chakula cha mashujaa. Kila anayekula mwili wa Yesu anaitwa shujaa. Na huo mwili wa Yesu ni nini? Ni neno lake. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwako na neno. Neno alikuwako kwa Mungu. Huyo neno alikuwa ni Mungu. Haya, soma Yohana 1:14. Naye neno alifanyika mwili. Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Huyo neno ambaye alifanyika mwili ndio huyo anayesema kwamba aulaye mwili wangu, manake alaye neno langu. Anayekula neno langu, nini kitampata? Atakuwa na uzima wa milele. Yohana 1:14.
Yohana
14.
1:14. Naye neno alifanyika mwili
Naye neno alifanyika mwili
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake,
akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu,
utukufu kama wa mwana pekee
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Amen. Angalia sasa, huyu neno tunayemwangalia ni nini? Ni Yesu. Alifanyika mwili. Manake nini tafsiri? Anayekula neno, mbinguni wanatazama watu waliompokea Yesu, waliokula Yesu, wampokea nguvu za Yesu, wanawaza kama Yesu, wanafikiri kama Yesu, wamejaa Yesu, wamejaa nguvu za Yesu. Mbinguni wanajulikana kuwa ni mashujaa kwa sababu wamekula chakula cha mbinguni kinachoshuka na kuupa ulimwengu uzima. Sio chakula ambacho walikula baba zetu wakafa, bali chakula tukilacho leo anachotupa mwana wa Adamu kinadumu hata uzima wa milele. Ndio maana Yesu akawaambia, mwili haufai kitu, maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali tendeni kazi chakula ambacho mwana wa Adamu atawapa. Hicho chakula ambacho mwana wa Adamu atawapa kinadumu hata uzima wa milele. Lakini wanadamu kwa sababu akili zao ni ndogo, akili zao ni fupi, tunaweka mawazo yetu katika vyakula vinavyoharibika, vyakula vinavyooza, maisha yanayooza, maisha yanayoharibika, maisha ambayo hata ukifa leo hawezi wakakuzika hata na suti mbili, huwezi ukazikwa hata na viatu viwili. Hata ukiondoka leo, hata hii ukiondoka leo, wala hata kesho yako bosi aweza akakwambia mwili huu usimame leo ufanye kazi ofisini, kwa sababu mwili umekosa matumizi. Ukishaondoka hata bosi wako atasema mwili huu mkauzike. Hata mme wako mnayelala kitanda kimoja, mke wako mnayelala kwenye ubavu wako, ataanza kusema ananuka huyu mwanaume, naombeni atoke. Sio mwanaume, huu mwili unanuka, mtoweni akazikwe haraka. Ukimwambia sulikuwa unampenda tukakuzike naye, anasema hapana, siko tayari kuzikwa na huyo mtu. Kwa nini? Kwa sababu ananuka. Kwa hiyo pale ndo mapenzi yameisha, pale ndo upendo umeisha, pale ndo urafiki umeisha. Baada ya kuondoka, unapokitendea kazi chakula kinachoharibika kinaulisha huu mwili ambao baada ya muda ni lazima huu mwili utaoza. Huu mwili hauwezi ukalisi, damu na nyama havitalisi uzima wa milele. Kitakacholisi uzima wa milele ni roho. Roho haili mandazi, roho haili mikate, roho haikai kwenye hizo nyumba, roho haili hivyo vitu unavyovitamani wewe. Hivyo vitu unavyovitamani wewe ni mwili unaokula. Huu mwili huu hauwezi ukalisi uzima. Ndio maana Yesu akawaambia hivi, je, kwa nini kuyasumbukia mavazi? Je, mwili si zaidi ya mavazi? Kwa nini kusumbukia maisha? Je, Uhai, uzima si zaidi ya hayo maisha mnayosumbukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini kusumbukia mavazi? Mwili ni zaidi ya mavazi. Kwa nini kusumbukia chakula? Uzima ni zaidi ya chakula. Uhai ni zaidi ya chakula. Akawa anawaeleza wanadamu, lakini si wanadamu hatuwezi kuelewa. Akili ya mwanadamu ni finyu ya kuweza kuelewa nini kilichopo. Ndio maana mbinguni mtu yeyote aliyeshika neno, aliyemwamini Yesu, cha kwanza wanamuona kama shujaa. Ndio maana wakati malaika amemwendea Gideoni akamwambia jambo la kwanza, salamu e shujaa. Mbinguni mtu anayemwamini Yesu hatakiwi kuwa goigoi, hatakiwi kuwa lele mama, anajulikana kama shujaa, sio mnyonge. Aliyemwamini Yesu haonekani kama mnyonge, anaonekana kama shujaa kwa sababu ana chakula cha mashujaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndo chakula cha mashujaa ambacho Biblia inasema ya kwamba alaye hicho chakula ana uzima, sio tu uzima, uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Chakula cha mashujaa. Hebu jiambie, sema mimi ni shujaa.
Mimi ni shujaa.
Mimi ni shujaa.
Mimi ni shujaa.
Sitaki kuwa goigoi. Sitaki kuwa lele mama.
Pale mama.
Mtu aliye na neno hatakiwi kuwa lele mama. Hatakiwi kuwa goigoi. Hatakiwi. Yesu alipowatuma wanafunzi wawili wawili wamtangulie kila mahali alipotakiwa kwenda, katika Luka sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Mitume wakaenda wakachapa injili, na alipokuwa akitembea pepo wanawatii. Kila anapopita pepo wanatii, kila anapotembea pepo wanatii. Wakarudi kwa furaha, wakaenda kutoa ripoti kwa Bwana wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe hautoi hata ripoti. Hautoi hata ripoti uliyofanya huko wiki nzima. Umefanya nini? Hautoi ripoti. Umehubiri wangapi? Hautoi ripoti. Umeshuhudia wangapi? Hautoi ripoti. Lakini mchungaji Desmond alitoa ripoti, naona alitembea huko kushuhudia, akaleta ripoti kwamba nimefanya 1 2 3, nimeenda huku, nimeenda huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wanafunzi wakatoa ripoti kwamba tulikotoka huko, tumekuta hivi, tumekuta hivi. Yesu akamwambia hamna haja ya kunipa ripoti. Sikiliza, kwa nini inatafsirika ni kwamba alisema haina haja? Kwa sababu aliwaambia mlipokuwa mkifanya nilikuwa nikiona yanayotendeka. Akaongeza na alimuona shetani akianguka kama umeme. Yaani wakati mnashuhudia, wakati mnapita wawili wawili, mimi nilikuwa ninaona yanayotendeka. Yaani unapokuwa unatembea, unashuhudia habari njema, unahubiri habari za Kristo, Yesu anakuwa anashuhudia yanayotendeka, anakuwa anaangalia pamoja na wewe yale ambayo unayatenda, kwa sababu akawaambia, sikilizeni, nimewapa amri na mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu za yule mwovu shetani, hakuna kitakachowazuia. Soma Luka sura ya 10. Soma Luka 10:19.
Amina.
Soma anzia 18. Akasema tulimuona shetani anaanguka kama umeme. Soma huo mstari uone. Kanisa, Yesu alianzisha kanisa. Alianzisha kanisa la watu wenye nguvu, sio lele mama.
Amina.
Luka 10 mstari wa 10, kuanzia mstari wa 18.
Soma.
Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge,
Tazama. Sikiliza kanisa aliloanzisha Bwana. Sikiliza wana wa Mungu alichopewa. Mwana wa Mungu hataki kuwa goigoi, ni askari, ni komando aliyepewa mamlaka yote. Nimewapa amri.
ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru.
Mapepo yatawazuru, majini yatawazuru, shetani atawazuru. Malizia hapo.
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Amen. Wakati Yesu anaweka msingi wa kanisa, anaweka msingi wa waaminio, hakutaka mwamini awe goigoi, hakutaka mwamini awe lezilezi, mwamini awe lele mama. Hapana, huyo sio msingi wa imani.
Unasali kanisa hili una nguvu, huo sio msingi wa imani. Msingi wa imani ambao Yesu alianzisha ni nguvu. Akasema hivi, mtapokea nguvu. Wakati Yesu anataka kuondoka, wanafunzi wakamfuata, Bwana, Bwana mkubwa, hivi ndo wakati wa kuipatia Yerusalemu, kuirudishia Yerusalemu mamlaka? Katika Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6. Nitarudi kwenye Luka, njoo kwanza kwenye Matendo, njoo hapo kwenye Matendo sura ya kwanza mstari wa 6. Angalia hapo, nisikilize vizuri kanisa, nisikilize. Hatutaki kuwa goigoi. Mimi natafuta komando mmoja ambaye nitaambatana naye kufanya mapinduzi katika mji huu, mapinduzi katika mkoa, mapinduzi katika taifa. Komando mmoja aliye tayari.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6.
Nasemaje?
Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme?
Walipokutanika wakamuuliza akisema, je Bwana, maana tunaona unataka kuondoka, ndo muda wa kuwarudishia Israeli ufalme?
Akawaambia, si kazi yenu kujua
Akawaambia, si kazi yenu kujua
nyakati wala majira
nyakati wala majira
Baba aliyoyaweka katika
Baba aliyeweka katika mamlaka yake mwenyewe,
mamlaka yake mwenyewe, lakini
lakini ninachoambia, mtapokea power.
mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria.
Aha. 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 Sikiliza anachokisema. Anasema sio kazi yenu kuanza kuhakikisha majira, nyakati. Sio kazi yetu kwanza kuangalia ni wakati wa, lakini tunachofahamu kila mwamini anapokea nguvu. Mtu yoyote asiyekuwa na nguvu ni hasara kwenye ufalme.
Amen. Amina.
Bila nguvu ni hasara kwenye ufalme. Mlokole anayesali bila nguvu ni hasara kwenye ufalme.
Amina.
Yesu akamwambia mtapokea nguvu. Kanisa linalomwacha Roho Mtakatifu huwa ni silaha ya shetani kuyapiga makanisa mengine. Mshirika anayemwacha Roho Mtakatifu huwa ni silaha ya shetani kuwapiga washirika wengine. Huwa ni silaha ya shetani kuwadondosha wengine. Tunapokuja kanisani, lengo letu tupate nguvu. Kwa nini tunaenda kwenye maombi? Tupate nguvu. Kwa nini tunasoma neno la Mungu? Tupate nguvu. Kwa nini tunaenda kwenye fellowship? Tupate nguvu. Kwa nini inatulazimu tushirikiane kwenye ibada? Tupate nguvu. Ndio masuala ya kwenda kwenye ibada. Twende kwenye ibada kwa kama kawaida kutimiza wajibu. Tunakwenda kwenye ibada kwa lengo la kupata nguvu. Tunakwenda kanisani kwa lengo la kupata nguvu. Biblia inasema mtapokea nguvu akiwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria mpaka misho ya nchi. Maana yake Bwana ametuahidia nguvu. Unapopokea nguvu unakuwa shahidi wa kweli. Shahidi wa kweli mwenye nguvu, mwenye uwezo wa kuthibitisha, ndiye ambaye Bwana anamtaka, shahidi mwenye nguvu. Mtapokea nguvu. Ndio maana akamwambia, sikilizeni, nimewapa amri na mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu za yule mwovu shetani. Maana yake kila anayemwamini Yesu amepewa mamlaka. Maana yake ni zaidi ya komando wa kidunia, ni zaidi ya mtu mwenye nguvu za kidunia. Maana yake amepewa amri ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za shetani. Alafu hakuna kitakachomzuru, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna vibwengo vitakavyoweza kumzuru. Maana yake amepewa amri, amepewa mamlaka. Huyo ndo mtu anayemwamini Yesu.
Amen.
Mtu anayemwamini Yesu hataki kuwa goigoi na kuwa less na kuwa lele mama. Hapana, ni marufuku kwenye ufalme.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndio maana Yesu akawaambia, sasa mimi nataka kuondoka. Mathayo 28:19. Basi enendeni ulimwenguni kote mkayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundishe yote niliyoamuru au niliyowafundisha. Mathayo 28:19. Mathayo 28:19. Aha.
Mathayo 28 mstari wa 19.
Aha.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana
na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Amen. Sasa hebu tuangalie maagizo. Hapo kuna maagizo mangapi? Jambo la kwanza, nyosha mkono. Jambo la kwanza alilosema Yesu ni nini? Jambo la kwanza ni kufanya nini? Kufanya nini wapendwa? Kuhubiri injili kwa kina nani?
Kwa kila kiumbe.
Kuhubiri injili kwa kina nani? Mataifa ndo kina nani? Mataifa ndo kina nani? Hebu tueleweke hapo. Kuhubiri injili wapi? Usiishie tu kuhubiri injili. Wapi?
Kuhubiri Injili kwa mataifa yote, kwa watu wote, ili kuwafanya wawe wanafunzi wa Yesu.
Kwa watu wote. Tuishie tu kwanza hapo. Tunachokitaka ni kwa watu wote. Ndio maana akasema basi enendeni ulimwenguni kote. Agizo la kwanza ni kwenda ulimwenguni kote kuhubiri injili. Kwenda ulimwenguni kote. That is number one. Jambo la pili alilosema hapo, mnaosoma Biblia kwa kuelewa, jambo la pili alilosema hapa ni lipi? Nyosha mkono. Wengine hamuoni. Luka. Okay, kuwafanya wawe wanafunzi. Yaani maana yake tumepewa kabla ya hilo la tatu, kuna la pili hapa katikati. Ndio naitaka. Umeliona?
Wabatize kwa jina la Baba.
Maana yake alienda kwa, yani Yesu alienda kwa mtilizo, mnielewe. Yaani mwanafunzi anapokuja shuleni kabla hajaitwa mwanafunzi anasajiliwa. Ukifika tu anakusajili. Hivi mnanielewa ninachokisema?
Amina.
Ukifika shuleni wanakusajili. Wanakuonesha na darasa. Wewe utaitwa, utaenda form 1A au form 1B, au utaenda la kwanza au chekechea, au utaenda mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Wanakusajili. Huko ndo kunaitwa kuwabatiza kwa jina la Yesu. Wakishabatizwa wanafanywa kuwa wanafunzi wa Yesu, kwa sababu wamebatizwa kuwa wa Yesu, alafu wanafanywa kuwa wanafunzi wa Yesu. Jambo la nne uliloliona hapo, jambo la nne uliloliona unaosoma Biblia kwa ajili ya kuelewa.
Akasema, tazama niko pamoja nanyi.
Kabla ya hilo, Mchungaji anasema kuwafundisha. Mchungaji, ukishamfanya mwanafunzi afu unamwacha tu, unamwacha, haya mwanafunzi tuonane wakati wa form 4. Ni kweli inakuwa hivyo. Jambo linalofuata la nne ni kuwafundisha. La tano, narudi hapo, nataka unielewe kwenye hilo agizo kuu. Nataka unielewe, angalie jinsi ambavyo watu wamekula chakula cha mashujaa, lakini ni goigoi, wamelala, hawana cha kufanya, wapo tu. Jambo la tano,
Kushika maagizo yote,
sio tu kuamuru. Rudia mstari wako pale, amesemaje? Kuwafundisha.
kuyashika yote,
Kuwafundisha.
kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru
Ndio.
ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku
Kabla nipo pamoja na nataka hilo neno kuwafundisha nyingine, Kuyashika yote niliyoamuru. Tumeamuliwa na sisi tunaamuru hao wanafunzi washike sheria. Walimu wamefundishwa kushika sheria, wakasema 1 2 3, wanafika kwa wanafunzi nao wanawapa sheria. Manake na sisi tuamuru kwamba ili mwende mbinguni lazima mshike 1 2 3. Sawa wanafunzi? Ndio mwalimu. Jambo la tano, la sita, nataka unielewe hapa. Usiponielewa hapa ni ngumu kuvuka, ni ngumu. Ili agizo wengi mnalipiga piga alama mnaondoka. Jambo la sita la mwisho nini? Ahadi. Niko pamoja na nyinyi, niko pamoja na wewe, sio tu siku moja, sio tu siku mbili, mpaka ukamilifu wa dahari, mpaka mwisho wa dunia. Sasa nisikilize. Yesu wakati anawaambia wanafunzi, anawaambia enendeni ulimwenguni kote. Akaambia tafadhali nendeni mkahubiri Injili, lakini mkahubiri watu wote. Msichague wasomi, msichague wasiosoma. Ndio maana Paulo akasema ninawiwa na matajiri, nawiwa na maskini, nawiwa na Myunani, nawiwa na Myahudi. Maana yake nadaiwa na Myahudi, nadaiwa na Myunani. Nina shida na wasomi na wasiosoma, nina shida na matajiri na masikini, nina shida na watu wote, nikahubiri Injili. Paulo akasema ole wangu mimi nisipohubiri Injili, maana nimewekewa sharti. Ole wangu mimi. Ni nani aliyewekewa sharti ya kuhubiri Injili? Kwamba sipohubiri Injili atakufa. Lakini kwa kadri usivyojua ya kwamba kazi tuliyopewa ni moja tu ya kuhubiri Injili. Sikiliza, kama ni kuimba, mashetani yanaimba vizuri sana kuliko hata wanadamu. Sikiliza, kama ni kuabudu, hata mashetani huwa yanaabudu kule kuzimu, yanaabudu sana. Okay, mbinguni malaika wanaimba, wanasifu, wanamsujudia Mungu kila itwapo leo. Mungu anachotamani kwa mwanadamu kuona, kitu ambacho wanadamu watapewa thawabu kubwa sana, ni kuvuna nafsi, kuleta watu wengi kwa Kristo, kuhakikisha angalau kila siku hata nafsi moja inasikia neno, kila siku hata nafsi moja. Nataka unisikie wewe, masikio yako yazibuke. Yaani kuhakikisha angalau watu wanabadilika, wanamwendea Kristo. Hicho ndo Kristo alifanya. Pamoja na kwamba Yesu alikuwa muombaji, pamoja na kwamba Yesu alikuwa mhubiri, aliwekeza sana kuwafanya watu wamuone Mungu, kuwafanya watu wageuke. Kwa nini umekuwa mgumu wa kusikia? Kwa nini masikio yako ni magumu? Kwa nini umekuwa mvivu wa kusikia wewe? Sikiliza, Biblia inasema kwamba kama vile Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawatuma ninyi. Yesu akasema ninawatuma kama vile nilivyotumwa. Akawaambia kwamba mimi chakula changu ndicho hichi. Ukisoma Yohana sura ya 4 mstari wa 34, soma. Wakamkuta Yesu amekaa hivi hajala. Mwanaume alikuwa ametembea amechoka, ametembea kwa mguu, anatembea kwa mguu, anahubiri Injili. Wewe unasema kwa mguu unashindwa hata kutembea, unashindwa kuja kanisani, unasema nakaa mbali, mara si unasingizia nini? Sikiliza, mwanaume alikuwa ametembea mchana kutwa anahubiri Injili, amefika kwenye kisima kile cha Yakobo alichokuwa amechimba. Mwanaume kakaa ana njaa, akamwambia wanafunzi wake, katafuteni chakula kule mjini. Wakati wanaenda kutafuta chakula kule mjini, akakaa, akaja yule mwanamke kuteka maji. Yule mwanamke Yesu alipomwona akasema, hapa siwezi nikamwacha bila kuhubiri Injili, lazima nihubiri Injili. Yesu akaanza pale pale kuhubiri Injili, nipe maji ninyi. Akamwanzia mbali, akamleta mbali, lengo ahubiri Injili. Na wewe mwenyewe ungekuwa na hiyo kiu, ungekuwa unaanzia watu mbali, lengo hubiri Injili. Lakini angalia unavyopoteza fursa, angalia hutaki kuwashuhudia watu, hutaki kuhubiri Injili. Maana yake ni mfanyakazi hewa kwenye ufalme wa Mungu, hautalipwa kitu. Ni sawa na aliyejaliwa serikalini au aliyejaliwa private au mahali popote, asipofanya kazi hawezi kulipwa, atatumbuliwa. Ni mtumishi hewa. Wewe ni mtumishi wa Mungu hewa. Wakikwambia siku moja tuletee matunda, wewe utapeleka nini mbele za Bwana? Wanakuambia wewe mama fulani, kwa jina lako wewe Jennifer, tupe matunda, tumekupeleka duniani, tupe matunda yako. Si utasema nilikuwa mwimbaji, si utasema nilikuwa muombaji, si utasema nilikuwa natoa, si utasema nini, sijui utasema nini, kwa sababu umekaa goigoi, hutaki kufanya kazi. Twende kwenye injili hutaki, twende ukahubiri hutaki, twende ukashuhudia hutaki. Unataka nini? Bwana anakuonya, unataka nini? Leo Bwana amefurika, anaongea na mmoja. Leo Bwana, naona nguvu za Bwana zinanitoka, kwamba kuna mtu hapa anatafutwa, kwamba wewe umeitwa kwa kazi ya Bwana, lakini umekuwa goigoi, lele mama, mufilisi kabisa, umekufa. Halafu unasema mimi najiandaa siku moja niende mbingu. Mbingu ya nani? Utapigwa Piga koko bulu, umekaa goigoi ile mama, huna kazi, unaenda yani unaenda ibadani na kurudi. Unafikiri ndio desturi ambayo Mungu anapenda? Unafikiri Mungu anapenda desturi yako ya ibada? Mungu anapenda hivi, naenda ibadani narudi na kabiblia kako. Naenda ibadani na upo tu. Miaka inaenda unazidi kuzeeka. Unafikiri Mungu anapenda? Yaani wewe sikiliza akili yako, unafikiri Mungu anapendezwa na staili yako? Naenda ibadani. Leo naenda ibadani, oh haleluya. Nimetoka ibadani, oh haleluya Mungu. Nafikiri Mungu anapenda. Yaani Mungu akiwa anasema huyu mpumbavu wewe msubiri na kuna siku naenda ibadani. Na ndio staili yako. Staili yako hii. Hii staili yako hii. Hii ni staili ya kijinga. Nisikilize. This is a stupidity style. Stupidity style ambao Mungu hataki. Akasema mwanamke, sikiliza, nipe maji ninywe. Yule mwanamke akaanza kusema sisi na Wayahudi hatushirikiani. Ni ngumu kushirikiana na Wayahudi. Akasema mwanamke, nipe maji ninywe. Akasema ungelijua karama ya Mungu. Sikiliza anachomwambia Yesu. Ungelijua anayesema na wewe nipe maji ninywe, ungelimuomba yeye. Maana yake ungelijua mafunuo, ungelifunuliwa ni nani unayeongea naye, ungelimuomba akupe maji. Mwanamke akasema, wewe ni kijana mdogo, umepata wapi cha kuchotea maji na kisima ni kirefu? Akasema anayeteka ya maji ataona kiu tena, lakini maji nitakompa mimi ndani yake yatabubujika chemchemi ya uzima wa milele. Mwanamke akasema nipe haya maji ninywe, nipe haya maji ninywe. Akasema anayeteka haya maji anaona kiu tena. Sikiliza, unajua kwa nini unaona kiu ya dunia? Bado hujanywa maji. Ukinywa haya maji hautaona kiu ya dunia. Hautaona shida kumtumikia Mungu. Hautaona shida kumtolea Mungu. Hautaona shida kwenye ibada. Unajua kwa nini unabembelezwa? Hujanywa maji, una maji ya dunia ndo unayo. Ndio maana kila siku na kiu. Ukinywa haya maji yanayotoka kwa Yesu, yanayotoka kwa Yesu, nakwambia hutakosa kumiminika hapa na kutoa machozi mbele za Bwana ukiwa ibadani. Lakini kwa sababu na maji ya dunia, kwako ibada ni ngumu na ni mzigo. Hautaweza, ni mpaka ambapo utakapopewa nguvu ya kuweza yale yasiyowezekana. Yale yasiyowezekana tunayapata katika Wafilipi 4:13 ya kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sasa hizo nguvu hauzipati kwa chakula. Nisikilize, hizo nguvu hauzipati kwa msosi au wali, maharage, makande. Hizo nguvu tunazipata kwa kupata maji ya huyu aliyesema, ungelijua karama ya Mungu, ni nani anayekwambia nipe maji ninywe, ungelimuomba yeye maji yaliyo haya angekupa. Mwanamke aliposema nipe maji, akasema aha, swadakta. Waswahili wanasema hivyo kwamba umekuja. Akasema kamwite mume wako. Akaanzia hapo pale penye udhaifu wake. Mwanamke alikuwa ni mdhaifu, mzinzi, ana wanaume wengi. Akasema sasa kamwite mume wako aje hapa. Mwanamke akasema oh, mimi sina muda. Yesu akasema safi, umeingia tena kwenye laini. Una wanaume watano, hata uliye naye leo sio wa kwako. Mwanamke kashtuka, umejuaje Bwana? Wewe ni nabii, wewe ni nani? Umejuaje? Mwanamke kaingia kingi kwanza kueleza ibada zake. Mwanamke akasema sisi husema wao baba zetu waliabudu kwenye mlima huu, na ninyi mnasema Yerusalemu ndio mahali pa sahihi patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, nisikize mwanamke, saa inakuja na sasa ipo ambapo waabudu halisi hawatamwabudu Baba katika mlima huu, hawatamwabudu Baba kule Yerusalemu, bali waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Na Baba anawatafuta watu kama hao ili wamwabudu, kama ambavyo nimekutafuta wewe mwanamke Msamaria. Maanake Yesu alikuwa anatafuta watu watakaoabudu katika roho na kweli. Yesu pilika yake, kutembea kwake, kuzunguka kwake, alikuwa anatafuta watu watakaweza kumwabudu katika roho na kweli, watakaondoa udini, watakaondoa beria za uzebu, watakaondoa beria za familia, mihangaiko ya nyumba, mihangaiko ya watakaondoa hivyo vitu. Sikiliza, nani anafahamu mti? Mti mnaofahamu wote, matawi ya mti mnayafahamu. Okay, nakwambia hivi, nani alishawahi kuona tawi linajihangaisha ili lizae matunda? Ulishawahi kuona tawi linajihangaisha lizae matunda? Haiwezekani tawi likaanza kujihangaisha kuzaa matunda. Tawi likiwa kwenye mti linazaa tu lenyewe, automatic linazaa matunda, yanaanza kutokea. Kwa nini? Liko kwenye mti. Ndipo Yesu akamwambia, mimi ni mzabibu wa kweli, ninyi ni matawi. Kila akae ndani yangu huzaa sana. Ndio ile kulila neno, aulaye mwili wangu. Kila anayekula hili neno na kukaa, huyo anazaa sana. Yaani haijalishi ukoje, uko wapi, utazaa tu, kwa sababu wewe ni tawi. Sasa usipokaa kama tawi hautazaa, unajihangaisha uzae mwenyewe. Ndio maana unahangaika Hujakubali kukaa kama tawi ili uweze kuzaa, na unapozaa matunda yanakaa. Naongea na watu. Yesu ayasoma sasa katika Yohana sura ya 4 mstari wa 33 mpaka na 34. Wanafunzi wake wakamwambia, mwalimu, ule chakula. Sikiliza, wakati alipokuwa na mission ya yule mwanamke, yule mwanamke wakati amekimbia kwenda kuambia watu wa Samaria, jamani, njoni mkamwone yule aliyenitabiria mambo yangu yote, njoni mkaone. Wakati Yesu amekaa akiwa anafikiri, sijui alikuwa anafikiri nini, sijui. Wakamkuta amekaa, wakasema, mwalimu, ule chakula. Hebu tusomee.
Yohana 4 kuanzia mstari wa 33.
Soma.
Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula?
Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula?
Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka,
Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka,
nikaimalize kazi yake.
nikaimalize kazi yake. Sikiliza, akasema chakula. Wanafunzi walimwambia, mwalimu, ule chakula, Rabi, ule chakula. Wala Yesu hajali na chakula chao, hajali na chakula cha mwilini, hajali na makande, hajali wali. Wakati aliwaambia kanileteni chakula, imefika wakati, kwa sababu mission inaendelea, ipo kwenye process, akasema chakula sina haja nacho tena. Mimi haja yangu ni kumwona Msamaria ameokoka, haja yangu ni kuona Kapernaumu ameokoka, haja yangu, chakula changu ni kuona watu wa Yudea wameokoka, chakula changu ni kuona watu wa Yerusalemu wameokoka, chakula changu ni kuona watu wanasema Yesu ni Bwana, chakula changu ni kuona majirani wamemwona Yesu. Lakini angalia wewe chakula chako, angalia unavyohangaika, angalia mahangaiko, mahangaiko ulio nayo ndio yanadetermine wapi unaenda. Vile unavihangaikia ndivyo vinaonesha mwelekeo wa maisha yako. Mwelekeo wa maisha yako umejengwa katika mambo ya dunia. Ndio maana unawaza udunia. Wao ni wa dunia, wanawaza ya dunia. Sisi ni wa mbinguni, tunawaza ya mbinguni. Ikiwa mmefufuka pamoja na Yesu, yatafakarini yaliyo juu, aliko Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu mwenye nguvu. Umefufuka pamoja na Kristo. Umefufuka pamoja na Kristo. Tafakari yako ikoje? Tafakari yako ikoje? Angalia tafakari yako, ndipo utajua umefufuka na Kristo au umekufa na magonjwa, au umekufa na mapepo, au umekufa na majini na hujawahi kufufuliwa tena, bado uko chini kaburini. Yesu akamwambia mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Sikiliza sasa, mtu anayehubiri injili kwa kila kiumbe, huyu anayehubiri injili ambayo anahubiri injili, kwanza anakuwa ni chombo cha Bwana. Hana haja ya kuomba Bwana unilinde, Bwana unipiganie. Bwana anamlinda mwenyewe kwa sababu ni chombo chake. Watu wanaohubiri injili ni haba, wanaotangaza habari ya Bwana ni haba, wanaoshuhudia watu wamgeukie, ambao wanapambana kuhakikisha watu wamemjua Yesu, wanapambana kuhakikisha watu wameokolewa. Ikiwa hubiri injili, basi atatoa sadaka watu wakahubiri injili. Ikiwa ana muda atatoa sadaka watu wakatangaza injili. Atapambana apate muda akahubiri injili. Atapambana kila siku ikiwezekana watu wamjue Yesu, watu wasikie habari njema. Nataka nikwambie huyo mtu, there is no way out kwamba eti mapepo, eti magonjwa yatavamia mwili wake. Haiwezekani. Atalindwa na Mungu kwa wivu mkubwa sana. Maandiko yanasema nanyi mtamtumikia Bwana, Bwana atabariki chakula, ataondoa ugonjwa utoke kati yenu. Bwana atazidisha na anasema na siku zako nitazitimiza. Siku za kuishi kwako atazitimiza, manake siku zako nyingi unaziona. Kwa nini? Kwa sababu ni chombo cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anayehubiri injili, anayezaa matunda, Mungu anamwangalia kwa jicho lingine, kwa jicho la tofauti sana, sababu ni kazi ambayo Yesu anaipenda na ni kazi ambayo ina malipo makubwa sana kwa kuhubiri watu habari njema. Ina malipo mno. Asikwambie mtu, malipo mno wale wanaohubiri habari njema. Kwani lazima watu wahubiriwe habari njema. Akasema ulimwenguni kote. Baada ya kusha kuwahubiri ulimwenguni kote, alafu akasema muwabatize Manake muwasajili, wasajilini kwenye ufalme. Kama mnavyoona mashetani wanasajili watu wengi kwenye ufalme wa giza. Mapepo wanasajili, Freemason wanasajili, Illuminati wanasajili, wachawi wanasajili. Wachawi kila siku wanapambana kupata wachawi wenzao, wanapambana kila mtaa, wanapambana kila nyumba kupata wachawi wenzao. Lakini angalia walokole walivyojibweteka, hawataki kusajili watu wengi waje kwao, hataki kusajili. Tunahitaji kuwa busy. Umeona washirika walikuwa waliokuja juzi Ijumaa, maana yake nini? Ilikuwa inabidi mwingine watembelea kwa fuate. Vipi mnaendeleaje? Tunataka tu mje kanisani jamani, mbona tuwaone? Njoni kanisani. Wanachangamkia kutafuta taji, unachangamka kutafuta thawabu. Utapata nini kama umekaa kama goigoi kanisani? Yaani wewe unategemea nini kama hujihangaishi? Mbona mapepo yanajihangaisha? Mbona wachawi wanajihangaisha? Kwa nini wewe hujihangaishi? Kwa nini wewe iwe ratiba yako ni kwenda kanisani tu? Yaani maana yako unafanya hapa ni pa kupumzikia? Na kuuliza wewe, hapa ni pa kupumzikia? Unafanya kanisa ni kama chumbani kwako, si ndio? Yaani unafanya kanisa chumbani kwako, yaani uende tu na kurudi, uende tu na kurudi. Hapa sio chumbani kwako. Kanisa ni mahali pa kuja kupokea maelekezo ukayatendee kazi. Wewe ni askari, unapoenda depo maana yako ukapewa maelekezo, nenda mtaa ule, nenda mtaa ule, na ukirudi unachakalika kuhakikisha ya kwamba usalama unapatikana kwenye mitaa, watu wanamjua Yesu. Sasa wewe umegeuza kwamba hapa ni chumbani, unakuja unalala, unarudi, unalala, unarudi. Maagizo unayopokea unafanyia nini? Mitume alitoa ripoti, wakasema Bwana ulikotutuma, pepo wanatutii. Akasema na mimi mwenyewe niliona na nilikuwa pamoja na nyinyi. Lakini akawapa angalizo tu, msifurahi kwa sababu pepo wanatii. Furaha yenu iwe furaha kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Na kwa nini iwe furaha? Kadri unavyotenda kazi ya Bwana ndivyo ambavyo unaendelea kutakaswa. Ndivyo ambavyo unaendelea kutakaswa. Kadri unavyoendelea kuwa goigoi na kujikalisha, ndivyo dhambi na mapepo yanaendelea sikiliza, mto uliotulia. Ndio maana maji ya baharini hayanywewi. Ndio maana mto ambao umetulia hautembei, huwezi ukanywa maji yake. Maji yanakuwa machafu, kuna vyura pale, kuna utando wa buibui, kuna nini, kwa sababu hayatembei. Maji ambayo hayatembei yana magonjwa. Maji ambayo hayatembei yana kila aina ya takataka. Ndivyo walivyo watu ambao hawajishughulishi kwa ajili ya kazi ya Bwana. Wamejaa takataka, wamejaa uvundo, wamejaa umbea, wamejaa masengenyo, wamejaa hasira, wamejaa chuki, wamejaa laana, wamejaa mikosi. Amekaa tu. Unafika kikao tu sasa, Biblia inasema, sikiliza, Waingereza wanasema an empty vessel is a workshop of the devil. Chombo ambacho kimekaa tupu hakina matumizi, huwa ni kinatumika na shetani. Shetani lazima akitumie. Mtu aliyekaa tu hana cha kufanya. Akija, mama fulani, njoo nikupige story. Upige story. Unapata ni muda wa kupiga story dunia hii iliyojaa kila aina ya fujo. Eti nimekuja tupige story. Story. Hey, hey. Ay, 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 ay. Mimi hata muda wa story huo sina. Tupige story. Sijaomba, sijasoma neno, sijasoma vitabu, sijasoma Biblia, sijashuhudia, sijahubiri. Tupige story. Hata hela hauna, tupige story. Bora angalau matajiri wangepiga story, kingeeleweka. Matajiri wakikaa kupiga story wanajadili na milioni 20 kwenye account, milioni 40, angalau kinaeleweka. Sasa nyinyi mtapiga story gani kama sio umbea? Matajiri wenyewe hawezi wakajadili maskini. There is no, hamna. Siye kuona tajiri hata amekaa anajadili maskini kwamba maskini yule, ila maskini ndo rahisi kukaa kujadili fulani atakuwa na bilioni 20. Hivi nani anaongoza kwenye utajiri? Masikini hawa wanaongoza, yani wanajadili mamilioni ya watu. Wewe utakuwa na milioni kadhaa. Hivi tajiri anaongoza Tanzania ni fulani. Masikini hawa. Siye kuona matajiri wamekaa wanajadili maskini wa mwisho ni nani. Ila maskini nyinyi ndo mnajadili matajiri. Mnaongelea hiki mara kile mara. Acha kupoteza muda kwenye dunia, tuna mambo mengi. Baada ya muda utaondoka kwenye dunia. Baada ya muda unakwenda kusimama kutoa hesabu wewe. Hesabu gani utatoa? Nikikwambia nisisimama hapo niambie ni wangapi umepeleka kwa Kristo, utampa Mungu hesabu gani?
Hesabu inayohitajika ni watu 1, 2, 3 wamekuja kwako. Hiyo ni hesabu inayoeleweka. Nikwambie toka umeokoka, niambie ni wakina nani umewashuhudia wamesimama mpaka leo, au kupitia ni nani ambao mpaka leo wamesimama vizuri. Nionyeshe. Utanionyesha kweli? Yesu akaja leo akasema nataka kunionyesha ni nani umemsimamisha, ni nani umemhubiri injili amesimama mpaka leo. Na unaweza ukasema yule ni tunda langu, au yule aliniona ninahubiri akasimama, yule aliniona ninaomba mpaka leo amesimama, yule aliniona ninatoa mpaka leo ni mtoaji. Ni nani? Niambie wewe, una ushuhuda leo? Kwa nini sasa unakubali kuwa goigoi? Kwa nini? You are soulless goigoi. Kwa nini? Alafu umelizika. Sikiliza, umelizika kuwa kwenye hiyo hali, ukifikiri na Mungu naye amefurahia. Ndio maana Biblia inasema nilinyamaza mkafikiri mimi ni sawa na nyinyi. Yaani Mungu anaponyamaza tunafikiri eti Mungu ni sawa na sisi. Anatutega tu. Kuna wakati wa mapigo. Mungu anapotulia na wewe unanyamaza. Nyamaza. Hustahili kuwa stagnant, hustahili kutulia. Maana yake nini? Unatakiwa wewe unapookoka, unapokuwa ndani ya Kristo, ndio kuanza hawa waongofu wapya wageni hawa, ndio kwa kuwasimamia. Unakunywa, ambia twende nikakufundishe kuomba, twende kanisani tukaombe, twende tufanye. Unapigia simu watembea, ambia twende kanisani tukaombe, wasimamishe, wasimame, kwa sababu anakuwa hajui mtu anapookoka hajui, anafikiri wokovu unaweza kuwa labda ndio hivi hivi, hajui chochote. Unapomwelekeza na kumsimamisha, unaweza ukasema nilisimama nikamhubiria akasimama vizuri, maana alikuwa hawezi kuomba, saizi anaomba, hawezi kushuhudia, saizi anashuhudia. Unawabeba, unawasimamisha, lakini wewe unasubiri atafanya mchungaji au atafanya mama mchungaji au si atafanya nani. Unanyoshea wengine vidole watafanya, kumbe wewe ndo kazi yako ya kufanya, lakini umekuwa goigoi ukifikiri kwamba Mungu amekupa tu kazi yako tu hiyo hiyo, kwamba utakaa nyumbani ni mama wa kupika nyumbani au mama wa kunyonyesha mtoto wako, basi ukishamaliza hiyo kazi utaenda mbinguni. Sawa, kama ndio hiyo agano lako na Mungu wako, hiyo nakupa big up, lakini one day utatoa hesabu kwamba ulifanya nini ukiwa duniani. Nipe habari yako. Ukifikiria kwamba mimi kazi yangu ndo hii ambayo nitakuwa naenda na nikitoka kazini ni kanisani, basi mimi sina mambo mengine, kanisani, kazini, sina mambo mengine, au nitakuwa nafanya hili, sina mambo mengine. Nataka nikwambie, you are losing a time, you are wasting a time, unapoteza muda. Kwa nini? Kwa sababu lazima ujue kwamba ili agizo ambalo ametoa Mungu kwamba lazima watu wasajiliwe kwenye ufalme. Sajili watu, nafsi moja iokolewe. Kila mmoja awe na kiu kuhakikisha kuna nafsi inapata injili, kuna nafsi inasikia. Yaani angalau wasikie wakatae, unaweza kusema niliwaambia, lakini huna idadi ya watu unaowaambia, hauna uliowaambia, hawapo. Kwenye simu yako na message za kutosha, message zako unazimaliza kwa ujinga. Una dakika za kutosha, dakika zako unazimaliza kwa kuongea na wale na wale na stories za hapa na pale. Hakuna dakika unazotumia kwa habari ya injili, hazipo. Una WhatsApp hautumi hata mahubiri kwenye WhatsApp. Una kila kitu lakini haufanyi. Una watu wengi unakutana nao huwapi habari njema. Kwa nini kiu hii umeipoteza? Na kuuliza, kwa nini umepoteza kiu na shauku wewe? Ndio maana umekuwa mvivu, hata kwenye maombi ni miayo tu goigoi, hata neno hulifurahii, hata ninavyohubiri hufurahii, umechoka. Unasema hapana, ubarikiwe wewe, angalau hujachoka. Mwenzako amechoka, anapiga miayo. Mchungaji samalize. Miayo kwisha habari, shachoka.
Amen.
Huwezi ukafurahia. Umekubali kupoa, umetulia kama maji ya mtungini. Tulia, umetulia, upo tu, unasubiri kunywewa. Hey, ukimsubiri shetani atafanya ya kwake. Ukimsubiri shetani atafanya ya kwake. Kumbuka nikwambie ile siku, kwa sababu hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake. Kuzimu kuna watamani watu. Kwa nini kuna watamani watu? Kwa sababu watu wamekaa goigoi, wamekaa lezi. Ili hali wakati Mungu anamwambia, wakati Elia ametishiwa na kahaba yule mkuu Yezebeli, alienda akajificha chini ya mti mletemu, akasema bora nife. Mungu akamwambia wewe huna haja ya kufa, kula ule, kula unywe ondoke. Akala akanywa akakaa tena. Akamwambia hamna, kula tena. Ile Maji na mkate ndo neno la Mungu nalo lisema leo. Ndipo limwambia wewe una haja kula chakula, kula neno uondoke. Unapoona udhaifu, kula neno uondoke. Unapoona kuna kupoa, kuna kupoa au kukata tamaa, kula chakula uondoke. Usikae kama Elia kwenye mletemu. Elia alipokaa akapewa chakula, akaanza safari, akaambiwa safari yako ni ndefu, endelea kusonga mbele. Manake na wewe hutaki kuanza kukata tamaa na kuendelea kukaa sehemu moja, manake unatakiwa kusonga mbele. Mungu anatafuta watu ambao watakuwa tayari kutimiza ile agizo, wahubiri mataifa habari njema, kuhubiri injili kama vichaa, kuhubiri injili bila kukata tamaa, kuwabatiza watu, kuwasajili watu kwenye ufalme, lakini pia kuwafanya watu wawe wanafunzi. Nyakati hizi ni ngumu kuwapata wanafunzi wa Kristo, hawapo, hawapatikani. Wengi wanaitwa walokole, ndo wanapatikana walokole, wanaitwa walokole waliookoka ndo wanapatikana. Si wameokoka nini? Na sijui wanaenda wapi, hataki kujifunza neno, si wanafanya nini? Yaani sielewi uokovu, siuelewi. Unaitwa ulokole, siuelewi. Nasema kutoka moyoni, siuelewi uokovu wa kusema tumeokoka tunaenda mbinguni, hili hali mmeliacha neno. Ni wokovu gani huo? Uokovu wa nani? Hivi Yesu aliutaja wokovu? Yesu hakuwahi kusema hiyo. Hakuwahi kusema mkahubiri watu waokoke. Hakuna. Alisema mwafanye wao wanafunzi. Wanapokuwa wanafunzi watakuwa wanaendelea kulisikia neno na wanaendelea kujifunza neno. Wanavyoendelea kujifunza neno, Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Kwa kadri wanavyoendelea kujifunza ndivyo atakavyoendelea kunijua, na wanavyoendelea kunijua, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo mwana wako uliyemtuma. Maana yake uzima wa milele wanafunzi ndio wanaupata. Wanaupataje? Kwa kujifunza sana. Wanapojifunza sana wanamjua Mungu sana. Wanavyomjua Mungu sana ndipo wanapata uzima wa milele. Sasa walokole wamechengeshwa kwenye hii kona. Wamesema tumeokoka, hawataki kumjua Yesu, hawataki kujifunza. Sasa wameokoka, wameokokea wapi? Umeokokea nini? Mmeokoka kwenye nyoka ile ya bibi yenu au kwenye nyoka ya babu? Umeokoka kwenye nini? Hebu jiulize kwenye moyo wako, yaani wewe umeokoka kwenye nini? Umeokoka na nini? Nimeokoka na jehanamu. Okay, waliookoka na jehanamu ndio hawa. Yohana 17:3. Sikiliza, waliookoka na jehanamu, waliookoka na jehanamu ya moto. Yohana 10. Hivi kuna mtu ananielewa? Usiponielewa wewe leo, nimekwambia leo ni siku ya kuvuka, ubadilike ufahamu wako. Ukimula Yesu aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima. Ukimla Yesu hutakubali mtu apite mbele yako bila kumshuhudia habari njema. Hutakubali upoteze muda bila kuambia watu habari za Kristo. Hutakubali uende mahali ukapige umbea. Hutakubali uende mahali ukaendelee kukaa kupiga story. Huu ni wakati wa kutengeneza maisha. Tengeneza maisha yako. Muda umeisha. Nilikuwa namwambia Pastor Desmond kwamba niliingia kwenye mtandao nikakuta yule bilionea wa dunia Elon Musk ametupa miradi hayo. Ameeleza kwamba mpaka 2036 fedha hazitakuwa na matumizi tena. Kwa nini? Akasema marobot na akili mnemba AI ndo zitachukua furu, zitakuwa zinatumika zaidi. Kwa akasema fedha hazitakuwa na matumizi tena. Ni bilionea wa dunia Elon Musk. Nikashangaa nikasema kumbe hao ndio mpango wao, na wanajua kwamba yani wao kuzimu kunajua kwamba muda umeisha. Nisikilize mama fulani, nisikilize. Kuzimu na wewe una mipango mingi sawa, una malengo mengi sawa. Kuzimu inajua kwamba muda wote kanisa litaondoka. Yaani kuzimu inajua. Kuna siku niliwaambia kanisa, nikamwambia angalieni vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati. Angalia vile vita vinachochea kutokea kwa vita ya Gogu na Magogu, ili mkataba usainiwe, kanisa liondoke. Kanisa likishaondoka ndio mwisho. Ndio maana wengi walikuwa wanasema mpaka 2033. Kwa nini waseme 2033? Ndio miaka ambayo Yesu alifanya kazi duniani. Kwa nini? Ndio miaka ya nyongeza. Miaka 6000 imepita tokea Adamu. Miaka 6000 ndio siku sita. Siku moja ni miaka 1000. Kwa maana yake tupo kwenye miaka ya nyongeza. Ndio maana wengine wanasema Yesu alifanya kazi miaka 33. Kwa hiyo huenda mpaka mwaka 2033. Tumebaki na miaka mingapi kama ni hiyo? Maana yake hatujui hapa katikati ni muda gani kanisa litaondoka. Hatujui. Sasa wewe uko busy na dunia, wala tu usikilizi ninaposema, uelewi yanaingia hapa anatokea huku, unatamani bora utoke. Kama unatamani utoke, muda umesha, mlango uko wazi. Unielewe ninachokisema.
Watu watapiga wachungaji wao. Watu watatukana wachungaji wao kuzimu. Mchungaji kuniambia matusi ya nguoni, lakini haitawasaidia. Watu watalaumu makanisa yao. Watu wataziaki kwamba kwa nini hawakutuambia ukweli? Kwa nini nilikataa? Wataziaki. Some. Soma hicho kitabu.
Yohana sura ya 17 mstari wa 3.
Inasemaje?
Na uzima wa milele ndio huu,
Sikiliza uzima. Waambieni watu huko mtaani mnapowahubiri, waambieni uzima ni nini? Uzima wa milele ndio. Waambieni, msiwafiche, wahubirini kwa habari ya uzima.
wakujue wewe Mungu wa pekee,
Uzima wa milele ni kumjua baba yako, si ndio? Uzima wa milele ni kumjua nani?
Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Unamjuaje? Unakaa chumbani kwako na kumjua? Unakaa sebuleni kwako na kumjua? Rudi hapo. Kaa mwanangu. Ukirudi kuna jamaa mmoja anaitwa Towashi. Alikuwa anasoma kitabu cha Isaya. Njoo kwenye Matendo ya Mitume sura ya 8. Mtafute yule. Tafuta yule Towashi. Alikuwa anasoma chuo cha Nabii Isaya, haelewi. Rudi hapo. Unielewe. Je, angepata uzima milele huyu ambaye anasoma Biblia haelewi? Angepata uzima? Nashukuru mwanangu kwa kujibu hapana. Nifungulie Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 8. Tafuta habari za Towashi aliyekuwa anasoma chuo cha Nabii Isaya, haelewi. Si kama naongea na watu. Na wishi mmoja unielewe. Ubadilike ili ubadilishe mbinga. Natamani wewe ungebadilika, wewe waze ninavyowaza, ufikiri ninavyofikiri. Tuungane, tubadilishe mbinga. Hatuna haja tuhitaji watu wengi, tunahitaji watu wawili tu. Paulo alikuwa na Barnaba, walifanya kazi kwa kishindo. Umeipata hiyo Matendo ya Mitume? Umepata mstari wa ngapi? Umepata? 29 eh? Anzia 29. Anzia 29. Sikiliza vizuri.
Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili, ukashikamane nalo.
Ehe. Sogea karibu na gari hili. Ukashikamane nao.
Basi Filipo akasema mbio, akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena,
Basi Filipo akaenda mbio. Ehe. Haya, fungua chuo cha moja, fungue chuo cha Nabii Isaya. Wewe uko jirani naye, fungua chuo cha Nabii Isaya 53. Angalia sasa, Filipo anasoma nani? Towashi anasoma Isaya 53. Kama ambavyo unasoma Biblia kama towashi uelewi na unafikiri ndio uzima. Watu wako makanisani wanasoma Biblia hawaelewi na wanasema tunaenda mbinguni. Mnaenda mbingu gani hamuelewi? Na kuuliza mbingu ya nani unaenda uelewi? Haya, endelea pale. Huyu mwache fungue Isaya 53. Wewe soma, ehe.
Je, yamekuelea hayo unayoyasoma?
Je, Filipo akamwambia, hivi wewe unachokisoma unakielewa kweli? Hebu muulize mwenzako, unachokisoma unakielewa kweli? Unaelewa kweli wewe? Inaonekana uelewi. Mwanafunzi gani wewe? Hauna mwalimu wako? Haya, twende, ehe.
Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza?
Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza?
Akamsihi Filipo.
Ishia tu hapo. Umeona Isaya 53. Sasa yule towashi wa Kushi alikuwa anasoma habari za Isaya 53. Alikuwa kama mororo. Alikwenda machinjoni. Alikuwa kama yani akawa anasoma ile, huyu mtu ni nani? Isaya anaeleza habari zake mwenyewe au ni habari za mwingine? Huyu Isaya anaeleza nini jamani? Maskini anagonga kichwa, anagonga towashi aelewi. Hivi alikwenda. Nini maana yake jamani? Anaisha kugonga kichwa, anaacha. Kama ambavyo unasomaga Biblia, pengine unasema jamaa hivi ni nini hapo, na kichwa kinakuma. Kikisha kuma unafunika Biblia unalala.
Acha utoto, kikikuma kigonge kwenye ukuta, rudi tena. Kikiuma gonga hata kwenye mti, rudi tena mpaka ufahamu. Ukishindwa muulize Filipo wako, mwambie Filipo, hivi habari za mtu huyu, habari ya neno hili ni la nani? Mimi nashukuru kuna wanafunzi wengine wanauliza. Mwanafunzi mwingine akanipigia simu akamwambia, niambie kwa habari ya ule ufalme wa Yunani, ufalme wa akanaeleza habari za Yunani, Umedi, Wajemi, niambie, sielewi. Nikamwambia nashukuru mwanafunzi umeelewa. Kwa nini? Naye alikuwa anasoma ile mara mfalme wa Yunani atakuja, mara mfalme wa Wajemi, mara nini. Asema sielewa ya mambo. Lakini sijui wewe unasoma unaelewa, sijui unasoma unavifahamu, sijui hata maswali hauna, sijui unajiulizaje kichwani kwako, sijui yani asiyeuliza hana jifunzalo, yani sikuelewi. Sikuelewi. Mwingine anasoma anasema akaona ligusanamu ya Nebukadneza, kichwa cha nini? Si fedha, si tumbo, si miguu, sielewi, miguu imechanganyikana na udongo, nusu udongo, nusu chuma, sielewi ni nini hivi vitu. Lakini wewe hauna, unaelewa, unasoma huvielewi, unatulia. Mwenzako kwa msaada wa Mungu, Mungu akamwambia Filipo, nenda. Kuna jamaa anasoma kitabu akielewa. Alipofika akaanza kumhubiria habari za nani? Za Yesu. Kuanzia pale pale anaposoma akasema huyu Isaya aongelea habari zake mwenyewe, anaongelea habari za nani? Habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa sasa? Filipo yule towashi wa Kushi asingeelewa bila Filipo. Mwanafunzi hawezi elewa bila mwalimu. Sasa Filipo anapotumwa kwako, usipomtumia vizuri kwa kuuliza maswali, maana yake utaishia bila kuelewa. Ndio maana yule towashi wa Kushi akauliza, akasema huyu mtu anaongea habari za nani? Akamfundisha, akamwelekeza. Sasa tunapotumwa akina Filipo kwako, lengo tumetumwa kukuelekeza, lengo tumetumwa kukufundisha, na wewe unatakiwa kuuliza habari hizi ni za nani? Hapa ni pa nani? Maji ni haya, kwa nini sibatizwe? Lakini wewe unajifunza, huelewi, na unaona maji, husemi chochote, upo tu, yani hueleweki. Unazidiwa na towashi wa Kushi wa Malikia Kandege, Kandake si Kandege sijui, unazidiwa naye aliyekuwa anatoka mbali anaenda Yerusalemu kuabudu. Wewe hutoki mbali, unatoka hapa hapa Mbinga mjini, unazidiwa na yule towashi wa Kushi, unazidiwa. Upo tu, upo tu, upo tu. Ambia mimi naenda ibadani. Yaani unaenda ibadani hujui unafanya nini? Alafu masuala ya ibada ulazimishwe. Ibada ambao utasimama wewe kama wewe siku ya mwisho kutolea hesabu ya maisha yako. Nikwambie, mama hata kuwepo, baba yako hata kuwepo, mke wako na mume na watoto hata utaitwa kwa jina lako. Unaitwa Jeni, utaitwa Jeni, unaitwa Ashuru, utaitwa Ashuru, unaitwa Amina, utaitwa Amina. Njoo hapa duniani ulifanya nini? Hautasema mume wangu, hautasema shangazi, hautasema bibi, hakuna, ni wewe. Narudi hapo, sikiliza kabla sijamaliza. Narudi hapo. Uzima wa milele ndio huu, uzima wa milele wakujue wewe. Sasa unawezaje kujua? Sikiliza nikuulize swali. Je, angelijua towashi wa Kushi pasipo Filipo? Sasa uzima wa milele wa kujua, utamjuaje Mungu pasipo mhubiri? Ndio maana Biblia inasema watamwaminije wasiyemjua, wasiyemsikia? Yaani unafikiri watu watamwamini tu Yesu hajawahi kumsikia? Utamwaminije? Hivi unafikiri watu kule sokoni kule tunakoenda kule watamwamini Yesu asiyemsikia? Okay, rudi kwenye Warumi sura 8:13. Njoo hapa. Nataka unielewe, akili yako ibadilike leo, kuanzia leo utumie watu unaokutana nao ni fursa, waambie wakutukane wasikutukane. Wewe umewaambia habari njema, umewashuhudia, waambie twendeni kanisani kwetu mkajifunze neno. Warumi sura ya 8:13, tusomee.
Warumi sura 8 mstari wa 13 Ya 10.
Sura ya 10.
Inasema,
Inasemaje?
na Kristo akiwa ndani yenu.
Warumi 10.
10:13. Kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka. Basi mwamwiteje yeye wasiyemwamini?
Wanamhitaji wasiyemwamini. Unaweza ukamwita usiyemwamini.
Unaweza kumuita mtu akusaidia umwamini.
Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia?
Unafikiri utamwaminije Yesu hajawahi kumsikia? Yaani from nowhere wewe utamwamini Yesu hajawahi kumsikia? Wewe utamwamini Kaputa ambaye hajawahi kumsikia Kaputa kama yuko duniani? Wewe ukamwamini, yaani wewe ukaniamini mimi hujawahi kunisikia. Ukinisikia unasema, ah, wow, wonderful. Ah, nimekutana na mtu muhimu sana. Kumbe ni wewe Bwana, na kuamini wewe mchungaji wangu kwa sababu umenisikia. Bila kunisikia huwezi ukaniamini wewe.
Tena wamsikiaje pasipo mhubiri?
Atasikiaje wasipotokea kina Filipo, wasipotokea wakina Niki, msipotokea kina Desmond, wakina Safia, msipotokea akina Astelina, msipotokea, watamwaminije Yesu? Na kuuliza unijibu. Yaani wewe umekaa chumbani kwako unaomba tu, unafikiri watamwamini Yesu bila watu kuhubiri? Hata kama ni utaomba miaka 50, asipopatikana mhubiri hawataokoka. Hujanielewa? Nasema hivi, hata kama utaomba miaka 70, asipopatikana mhubiri hawataokoka. Ndio maana ililazimika apatikane mhubiri ili watu wasikie. Watamwaminije wasiyemsikia? Umeona hilo swali?
Tena wahubirije wasipopelekwa?
Okay. Hiyo unaweza ukaisha hapo. Hata usipopelekwa jipeleke mwenyewe. Hiyo inaisha hapo. Hii huna haja hata kusubiri upelekwe. Wewe jipeleke. Huna haja ya kusubiri na subiri nipelekwe. Upelekwe na nani? Wewe una miguu. Jipeleke. Watu wanalingia, wengine wanasimamia hapo, wahubiriji wasipopelekwa, mimi sijapelekwa. Jipeleke. Mbona Yesu alikuwa anaenda mwenyewe anajipeleka? Anatembea kwa mguu, hana hela, tembea kwa mguu. Usianze kusingizia, hatuna hela. Tembea hubiri. Sina nini nani, hubiri. Mbona juzi hatukuwa na hela ya kubeba visipika hizi? Tukabeba kichwani. Mbona sisi watumishi tukamwambia tunajua tukahubiri injili, lakini hatuna hela hata ya bodaboda. Twende tubebe kichwani. Watumishi wamebeba kichwani. Hatuna cha kusingizia mbele za Mungu. Udhaifu wako usifikiri utasingizia mbele za Mungu kwa sababu ya udhaifu, kwamba Mungu mimi sikuweza kwa sababu ya 1 2 3. Yaani udhaifu wako mbele za Mungu anaona ni ujinga. Wakati Yesu anawaambia hamkuweza kusali pamoja nami hata saa moja, wakati wanafunzi wanasingizia muda kwamba tumechoka, kwamba tuna uchovu, kwamba tuna usingizi au baridi, anasema hamkuweza kukesha na mimi hata saa moja. Yaani wewe unaposingizia mbele za Mungu angalia kisingizio chako. Yaani angalia kisingizio chako kama ni sababu, utapigwa. Usisingizie sababu kwamba Mungu anachukulia ujinga wako kwamba talizika kwa sababu ya udhaifu wako. Umeelewa? Kwa hiyo ni lazima uzima ni kujua. Ndio maana ukisoma Yohana wa kwanza 5:20. Yohana wa kwanza 5, sijui naongea na watu. Yohana wa kwanza 5:20. Yohana wa kwanza 5:20. Usome. Yohana wa kwanza 5:20.
Naye twajua kwamba Mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili
Mwana wa Mungu amekwisha kuja. Sikiliza, ametupa akili kwamba
kwamba tumjue yeye aliye wa kweli.
Umeona hiyo kitu? Yesu alipokuja cha kwanza akaanza na kutengeneza akili. Lengo atupe akili za kumjua Mungu. Kwa nini tumjue Mungu? Ndio uzima. Uzima ni kumjua. Uzima sio kusema nimeokoka. Umeokoka nini wakati humjui Yesu? Nimeokoka hata Yesu humjui. Umeokoka nini? Uzima ndio huo akili. Watu wapigwe kipindi, wanafunzi wafundishwe, watu wafundishwe neno. Cha kwanza alichokifanya shetani ni kuondoa neno. Watu leo hawataki neno, ni kuwapeleka kwenye mafuta, machumvi, imani mbovu, imani potofu. Akapeleka kwenye imani ya maji, imani ya vichupa, ni kutangaza tu, hey, muujiza, hey, muujiza, kunywa maji, kunywa chumvi, imani ya kishetani, imani ya kipepo, ili watu wasile neno, wasimle Yesu. Kapeleka kwenye imani ya miujiza, imani ya kuangalia vitu, imani ya miujiza, pokea baraka, pokea ushindi, pokea mafanikio, imani ambayo haieleweki. Ndo lengo la shetani. Hilo ndo lengo alilofanya Ibilisi, Lucifer, joka. Akasema nafahamu kwamba uzima mbele ni kumjua. Hawezi wakamjua pasipo kufundishwa. Sikiliza, hawezi ukamjua Mungu bila kufundishwa. Ndio maana Mungu aliwatoa wengine kwa walimu, mitume, manabii, wachungaji, wakamisha watakatifu. Huwezi ukakamishwa bila hizo huduma kuwepo.
Mwalimu anahitajika. Ndio maana leo walimu wa neno hawapo wengi. Sio kwamba wapo, ila wengi wamechochola, wameondoka, kwa sababu watu hawapendi kufundishwa. Watu hawapendi kukaa wale neno, hawapendi hasa neno la kweli. Uchovu, saa moja amechoka, nusu saa ukimfundisha nusu saa amechoka, piga miao tamani kuondoka, nusu saa. Mwanafunzi ukimuuliza huyu binti huyu, wana vipindi vingapi kwa siku? Mna vipindi vingapi kwa siku shuleni kwenu? 6 na jioni kadhalika. Hivyo 6 maana yake dakika 40 40, maana yake 6 mara 40, na jioni pia wana viwili. Mwanafunzi mdogo anasoma, anakikaa darasani kuanzia saa 4 mpaka saa 6, saa 4, kuanzia saa 2 mpaka saa 4 anapumzika kidogo. Wewe ukikaa masaa mawili unakula neno, umechoka, unatumbua macho ya kuonesha huruma kwamba mhubiri ailishi masaa mawili au saa moja. Katoto kadogo, hata mabinti wanaosoma shule ya msingi wanakaa mpaka saa 8 ndo wanatoka shuleni. Lakini ni kanisa gani ambao wametoa kipaumbele kufundishwa? Wanaweza kufundishwa muda wote? Hawapo. Lakini muda tunawahi majukumu, tunawahi biashara, tunawahi kazi, tunawahi ofisi. Mbona mambo ya Mungu yapi kipaumbele ambako unaenda kuishi milele wewe? Hivi unajua kwamba baada ya muda unaenda kuishi milele mahali? Mbona mambo ya Mungu utoe kipaumbele? Mbona hutaki kujitoa kwa ajili ya mambo ya Mungu? Nani kakuloga? Nani kakudanganya wewe? Laiti akili yake ingefunuka leo, ikabadilika leo, ungeanza kuona mambo kwa namna ya tofauti. Ungeanza kuona mambo kwa namna ya upya. Kwamba uzima milele ni kumjua Mungu. Unahitaji kuwekeza kwenye kujua. Ukishawekeza kwenye kujua hautadanganywa. Shetani hatakudanganya, mapepo hatakudanganya, kwa sababu umemjua Yesu. Na unapomjua Yesu, Biblia inasema huo ndo uzima. Aha, kumbe uzima ni kumjua. Na ndio maana akasema mwafanye kuwa wanafunzi. Wanafunzi wao wanajifunza siku zote. Wanamjua Yesu, au ndo wanafunzi. Ndio maana Yesu akusema mwafanye watu kuwa walokole. Mwafanye watu kuwa wanafunzi, maana walokole wenyewe wameshakamilisha kazi, wameshamaliza kazi, wameshaenda mbinguni, wamefika. Wanasema tumeshafika, tumeokoka, tumeokolewa kabisa, tumeokolewa. Kwa hawana haja ya mafundisho. Ndio maana ukimfundisha neno jipya anamwambia wewe hiyo sio imani ya kanisa letu, kwa sababu yeye ameaminishwa kwamba kwa hivyo kuongoza sala ya toba utaenda mbinguni. Ameaminishwa hivyo. Ukimhubiri kitu kipya mmekosana. Hao ndo walokole leo. Natamani uwe mwanafunzi wa Yesu. Natamani uwe mwanafunzi ambaye utaendelea kila siku kujifunza neno tena tena, ili uweze graduate, uwe kama mwalimu wako. Yamtosha mwanafunzi awe kama mwalimu wake, na mtumwa awe kama bwana wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine akasema, alafu msiishie tu kuwafundisha, muamuru, muwape sheria. Watu waingie ndani ya kanisa wajue kwamba kanisa linatakiwa kuwaje. Mtu anapokuja kanisani, basi wafundisheni watu, waelekezeni kwamba jamani, kanisa tunaenenda hivi na hivi na hivi. Unamfundisha, unamwelekeza. Mtu atakuja kweli amevaa kacha siku ya kwanza, amevaa kacha siku